Niambie shogangu. Safi, si wewe. Naona leo umenikumbuka. Maana toka usikie nimechumbiwa huna muda na mimi shoga yangu, hutaki story, hutaki nini, unadhani nimechumbiwa. Nishatolewa kila kitu. Yaani hapa ninaishi naye ndani pika pakua, bado tu tunasubiriaje kuvunja goti tufunge ndoa. We. Naachaje kudanga kwa mfano? Yaani midangisho shoga yangu inaendelea kama kawaida. Tena sasa hivi ndo wanazidi kuongezeka, yani wanazidi kuongezeka. Kama mmoja jana kanipigia, nikamwambia we stop. Niko na habi wangu, nakwambia mwenyewe kajiona bichi wa hilo tulikuwa kitandani. Ndio. Na chat nao nakwambia, yani sasa sijabadilisha kitu chochote. Labda kilichozidi ni hiyo kuchumbiwa tu, lakini nafanya midangisho kama kawaida. Na kuchati na chati nao. Sawa. Ninachokifanya, na chati nikimaliza nafuta. Nikimaliza na hapo na block, sitaki shida. Nikiona baby kama ana mind hivi anaiangalia angalia simu yangu na hisi kama password kashaijua na change password. Upo? Ndio hivyo. Shoga naona najimaliza, subiri. Maana baby yuko ndani, akiondoka tu nitakupigia. Ndio nimemwacha anajiandaa. Akiondoka tu yani nakupigia faster.
Ah, kumbe we endelea kucheza danadana na uchumba wako. Baharia wa watu kajitokeza kutoa mahali kwenu, akaacha wanawake wote waliokuwa nao, akakuchagua wewe, akajichangachanga, akakutolea posa na mahali, alafu bado unashindwa kutuliza mihemko yako. Uko bize kuchenji password ya simu kila baada ya dakika 5, na ukiwa naye uko bize kuviteksi vipusa vyako, eti usinipigie nipo na my hubby. Muangalie vile ngozi lepelepe kama ngoma ya singenge. Unamwona ana akili baharia wa watu eh? Ukiwa naye muda mwingi una viblock vipusa vyako. Unafikiri taarifa yako mimi siijui? Unashindwa kumthamini na kuacha tabia zako za ovyo, wakati unajua yeye kaamua kukupeleka kwao na kukutolea mahali, ndio anayekupenda kuliko hao unaochat nao kwa siri. Ulivyo mjinga mwenyewe, uko bize kuharibu kwako, wakati hao unaochat nao wanajenga mahusiano yao tena kwa tofali za block na wanawalinda wachumba wao kama ikulu. Siku ukiachwa ndio utajua maana ya mtihani wa kiutii. Utasugua miaka na miaka we mpaka upate kukupeleka kwao. Tena utakuwa ushajaza kosta nzima na ushapoteza miaka mingi kwa kudanga kutafuta mwingine. Dada yangu, kwa karne hii mheshimu sana mwanaume anayeamua kukuoa na kuamua kukufikiria kukutolea mahari. Maana kuna watu wapo kwenye maombi mwaka wa 5 huu wanaomba Mungu awaonyeshe japo mtu wa kutimiza ndoto zao. Sasa wewe baharia wa watu kajitokeza, kisa unasimamishwa njiani kuombwa namba za simu, unajiona mzuri, unaanza kumuona hana maana, kisa unatafutwa sana inbox na wanaume Facebook. Unajiona cute kama ulivyojiandika Instagram, cute mimi sijui cute ni nini sijui, na majina yenu ya Kiingereza. Unaitwa Zawadi, unajiita Gift, unashindwa kutulia. Siku akiamua kukanseli uchumba wako kwa tabia zako za ovyo, ndio utajua maana ya subira ya vuta heri. Utawavuta hao heri miaka 5 na bado hutawaona hao heri hata kukukaribia.
Follow me on Facebook, Ibrah Thedon, Instagram, Ibrah Thedon, and WhatsApp number 0652 355 325. Ibrah Thedon, the Don.
Mapenzi Mubashara.